Mtazamaji, mito kwa serikali ya kupiga jeki afya ya mdomo ilisheheni wakati wa maadhimisho ya siku ya afya ya kinywa jijini Nairobi. Wadau wa sekta ya afya waliitaka serikali kuweka kanuni za kuimarisha huduma za mdomo katika vituo vya afya kote nchini. Mtaalam wa meno katika hospitali ya Aro, Daktari Chege Mbiu, alihimiza serikali za kaunti kuhakikisha ni wataalam waliohitimu pekee wanaoajiriwa kwenye vituo vya afya vya umma ili kuepusha utoaji taarifa potoshi kuhusu magonjwa ya kinywa. Kauli mbiu ya siku hii mwaka huu ilikuwa kinywa safi, maisha ya furaha.
To other partners, including the government itself, is to work on the regulations and to see how best we can promote oral health for the people of this country. Science shows that for every 10 Kenyans, at least 8 have a dental issue. It could be the gum, it could be the teeth. So how best do we as a people manage oral health to promote improved oral health related quality of life? So we as Arrow Dental, in partnership with James Miles, partnership with the students, we want to do our part. We want to use art to promote good behavior, to promote good practices for the betterment of our people.
And this is just the beginning of what we can do. So in Kenya, we are going to go across the country, spreading the message of how essential oral health care is and how important it is as part of life.
And we are here today resonating with the slogan that the FDI gave us, that a happy mouth is a happy life, just to spread and preach the gospel of this happy mouth is a happy life to everyone here in the country.